Kwa jamii ya Kitanzania kuzitumia ipasavyo rasilimali za taifa tulizorisishwa kwa maslahi yetu na kama jamii na taifa kwa ujumla. Hayo yameelezwa na kamishna msaidizi wa hifadhi na mkuu wa hifadhi ya taifa ya Arusha Bi Eva Mallya wakati alipoitambulisha hifadhi hiyo kwa jamii ya Kitanzania.
Kama ilivyo hifadhi nyingine yote ya taifa, hifadhi hii ni muhimu sana kwa uhifadhi wa maliasili zilizopo, lakini kwa shughuli kubwa ya utalii. Tunavyoongelea uhifadhi ni kuhakikisha sasa kwamba zile rasilimali ambazo tumerithishwa kwamba tunaendelea kuzitunza, kuhifadhi na kuhakikisha kwamba zinaendelea kuwepo kwa ajili ya shughuli kubwa ya utalii, lakini kwa ajili ya umuhimu mkubwa wake katika mifumo ya kijamii, kwa maana ya zile huduma nyingine ambazo zinapatikana kutoka kwenye hifadhi kwenda kwenye jamii. Naongelea hali ya hewa, lakini pia ni hifadhi ambayo ina vyanzo vingi vya maji ambayo yanatumika katika maeneo ya jirani ya hifadhi hii, lakini mpaka maeneo ya mjini.
Hifadhi hii ya Arusha ni moja kati ya hifadhi 21 zilizomo nchini na ni ya pekee, ina sifa tofauti na hifadhi nyingine zilizomo nchini ambayo humfanya mtu kukaribia uasili wa kimaumbile.
Tukumbuke kwamba ni hifadhi ambayo inaunganisha shughuli tofauti za kiutalii zikiwepo za kupanda mlima Meru ambao uko nyuma yetu hapa, mlima mzuri kabisa, lakini shughuli za matembezi ya miguu kwa watalii kama ambao tumewaona wakitalii hapa. Na hifadhi inapendwa sana katika shughuli za utalii wa matembezi ya miguu kutokana na kwamba unawaona wanyama kwa karibu, unaikaribia asili, yaani unakuwa umeunganishwa na asili kwa maana ya nature kwa ukaribu sana. Kwa hiyo unaweza kunusa, unaweza kuona, unaweza kugusa, japo haturuhusu kugusa, kwa ukaribu yale ambayo mambo ya kuvutia ambayo unakutana nayo. Ili watalii waweze kutembea wakawa salama, tumeweka askari ambaye anawasindikiza watalii. Kwa hiyo kwa utaratibu uliowekwa tunahakikisha kwamba watalii wetu wanakuwa salama kipindi chote ambacho wanafanya utalii. Ukiacha utalii wa miguu, lakini kwa utalii, kwa aina nyingine zote za utalii ambazo zinafanyika hapa zimeratibiwa vizuri na zinasimamiwa kuhakikisha kwamba kila anayekuja hapa kufanya utalii wa aina yoyote anakuwa salama kuanzia anapoingia mpaka anapotoka.
Filamu ya Royal Tour imesaidia hifadhi ya taifa Arusha kuongeza uzalishaji wa mapato nchini kutoka shilingi bilioni 1 wakati wa COVID hadi kufikia shilingi bilioni 9, jambo ambalo wahusika wa hifadhi ya taifa Arusha katika kumuunga mkono rais wamedhamiria kufanya yafuatayo.
Sisi kama hifadhi, wasimamizi wa hifadhi hii, tunahakikisha kwamba tunaendeleza uhifadhi. Rasilimali hizi ambazo tumekabidhiwa tuzitunze, tuhakikisha kwamba zinaendelea kuwepo, ziongezeke. Vivutio vilivyopo vya utalii tunavilinda, lakini shughuli za utalii zilizopo tunaendelea kuhakikisha kwamba tunazitangaza kwa nguvu sana ili ziendelee kutembelewa. Ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunaangalia fursa sasa ya kuanzisha vivutio vingine vizuri zaidi ambazo vitazingatia utunzaji wa mazingira, lakini vitavutia watalii wengi zaidi. Hii ndio nguvu ambayo tunaenda kuiweka kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba utalii unaendelea kuwanufaisha watu wengi zaidi.
Ni muhimu kwa jamii yetu ya Kitanzania kuwa na dhamira ya kuja kutembelea hifadhi hii, kujionea maajabu na tunu aliyotubariki Mungu, kwani kwa umuhimu wake wahifadhi wa kijiolojia duniani wanadhamiria kuiweka chini ya urithi wa hifadhi ya kijiolojia duniani.
Hifadhi ya Arusha inaenda kuingizwa kwenye hiyo kutokana na umuhimu wake, lakini historia yake pamoja na vivutio vizuri ambavyo vipo ambavyo vina sifa ya kuingizwa kwenye hiyo urithi wa kidunia, uhifadhi wa kidunia wa Geopark. Tuko katika hatua za mwisho ambazo itakapokamilika na Arusha ikatangazwa kama moja ya Geopark, itaenda kuisaidia sana hifadhi hii, lakini pia na shirika la hifadhi za taifa Tanzania kuendelea kujulikana zaidi kimataifa. Kwa hiyo itajumuisha baadhi ya maeneo ya hifadhi, lakini pia na vijiji ambavyo viko nje ya hifadhi. Imeingizwa vijiji 17 ambavyo pamoja na maeneo ya hifadhi hii yanaenda sasa kutangazwa kama sehemu ya Geopark zilizoko Tanzania. Kwa sasa tuna moja ambayo imekamilika ambayo iko Ngorongoro, lakini Arusha pamoja na hifadhi ya Kilimanjaro zenyewe ziko katika hatua za mwisho za kukamilisha utaratibu wa kuingizwa katika mfumo huu wa kijiolojia.
Maisha ni mapito, raha jipe mwenyewe.
Tuwe wazalendo, utalii uanze na sisi, utalii uanze na wewe. Karibuni sana.